Sayyiduna Umar radhiallahu anhu alikuwa akisema laula Aliyu la halaka Umar, lau si Ali angeangamia Umar. Allahu akbar. Sayyiduna Umar analetewa kesi ya mwanamke ambaye kwamba amezaa kwa mimba ya miezi 6. Mume wake akamtuhumu akasema, hapana, haiwezekani, huyu itakuwa alikuja na mimba, huyu takuwa nzini tu kabla ya. Kwa hivyo inabidi afanywe hadi. Sayyidina Umar kweli akasema basi wacha tumfanye hadi. Kabla hajafanywa hadi, Imam Ali bin Abi Talib anapata taarifa hiyo, anapewa hiyo taarifa. Akasema yawezekana mtu kuzaa akiwa na miezi 6, mimba ya miezi 6. Akaulizwa umeipata wapi? Asema hii ipo katika Qur'an. Akamwambia haya, tuambie. Imam Ali akamwambia kwamba Mwenyezi Mungu anasema katika Al-Qur'an Al-Karim, walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-ridaa. Wazazi wa kike wanawake wanaonyesha watoto wao miaka mingapi? Haulaini kamilini. Kwa mwenye kutaka kutimiza kunyonyesha ni miaka hii miwili kamili. Kwa hivyo kwa mujibu wa aya hii, mwongozo wa Qur'an ni kwamba mtoto anyonyeshe miaka mingapi? Miaka miwili, haulaini kamilini. Tunakuja katika aya nyingine, Mola Subhanahu wa Ta'ala asema wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Huyu binadamu huyu, baada ya kueleza aya za kuwafanyia wema wazazi wawili, kwamba inabidi wafanyie wema wazazi wawili, mzazi wako, si ndio? Kwa sababu kubebwa kwako, hamluhu, kubebwa, wa fisaluhu, yani kubebwa mpaka kuzaliwa mpaka ukaachana na mama yako, 30 shahra, ni miezi mingapi? Ni miezi 30. Sasa miezi 30 toa miaka miwili. Miaka miwili ni miezi mingapi? Ni miezi 24. Katika hii miezi 30 toa 24, inabaki ngapi? Inabaki 6. Kwa hivyo Mahali akamwambia Omar, hapana, inawezekana miezi 6 mtu kuzaa, na hii ni katika Qur'ani. Angalia sasa uchambuzi huo ambao kwamba ni wa hali ya juu sana, mtu wa kawaida tu huwezi kufahamu hii. Kwa hivyo kwamba hii 30 huku tumwambia ni miaka miwili, kwa hiyo 30 toa 24 nabaki ngapi? Nabaki 6. Kwa hiyo ndo muda wa mimba. Ndio ukija katika al-fiqh al-islami tuambiwe uchache wa mimba, mtu ambaye kwamba aweza kuzaa mtoto ni miezi mingapi? Ni miezi 6. Imamu Ali ameitoa katika al-Qur'an. Kwa hivyo na hili ni moja tu. Kwa hivyo kwa mujibu wa kisa kama hii, Sayyidina Umar ana haki ya kusema kwamba lau si Ali angeangamia Umar, au ana haki? Bila shaka wala raibi ana haki. Sasa ikiwa huyu ndio ambaye kwamba ni mjuzi zaidi wa umma huu, huwezi kumfananisha na yule ambaye kwamba aliulizwa tafsiri ya wafakihatan wa abba akashindwa kuifahamu. Sayyidina Ali lazima aifahamu tafsiri yote, kwa sababu imamu wa Ahlul Bait baada ya mtume nani? Na Ali ibn Abi Talib ndio alikuwa kiongozi wa Ahlul Bait. Sasa ikiwa hawa tumeambiwa ndio wako hivi na Qur'an, itakuwa hawaelewi Qur'an tafsiri yake. Kwa hivyo huyu ambaye kwamba mambo yote hayafahamu yaliyo katika Qur'an, huwezi kumfananisha na yule ambaye kwamba aliulizwa tafsiri ya wafakihatan wa abba akasema, oh, sijui ni mbingu gani itakayonifunika mimi na sijui ni ardhi gani itakayonibeba mimi, ikiwa nitasema katika kitabu cha Mwenyezi Mungu swala ambalo kwamba sina elimu nalo. Hatutaki kumshusha cheo yoyote. Qur'ani yazungumza vipi? Qur'ani yasema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Hivi je, waweza kulingana sawa wale ambao kwamba wajua, yani wanawazuoni, na wale ambao kwamba si wanawazuoni? Asema hilo halifahamu isipokuwa ni mtu mwenye akili. Kwa hiyo mtu mwenye akili sawa sawa ndio aweza kufahamu kwamba hadithi ile ana madinatul ilmi, kisha hapo akatoa ubora wa Sayyidina Ali. Ikiwa yeye ndio mjuzi zaidi kuliko wao, kwa nini wao watakuwa bora kuliko yeye? Tunafahamiana vizuri. Kwa hivyo kwa mujibu wa riwaya nyingi, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ndio mtu bora zaidi katika umma huu. Ndio mtu, yani hakuna mtu bora katika umma huu zaidi ya Sayyiduna Ali ibn Abi Talib alayhi assalam. Kwa hivyo kiongozi kama huyu, bwana kama huyu, Allahu Akbar, Hapa nakumbuka kisa kimoja cha profesa mmoja katika maprofesa wakubwa wa Ufaransa alipokuwa akizungumzia, yani ilikuwa ni katika watu ambao kwamba mpenda sana Sayyidina Ali, na katika makala yake mingi alikuwa akimwandika Sayyidina Ali. Sasa siku moja akiwa yotoka chuoni, mmoja katika mabinti waliokuwa huko pale chuo university akamwambia, bwana, wewe ni mwalimu wangu ambaye kwamba unanifundisha na napenda sana kusoma makala yako, lakini kuna mtu Muislamu mmoja aitwa Ali. Huyu mtu wapenda sana wewe kumzungumzia katika makala yako mingi, lazima umzungumzie Ali bin Abi Talib. Huyu nani? Yule profesa akainamisha kichwa akasema, do, huyu ni mtu mkubwa sana. Akaeleza fadhila zake, huyu ni mtu wa kwanza kusilimu baada ya Khadija, huyu ndio aliyomuoa binti yake Mtume, huyu ndio alikuwa shujaa, huyu alikuwa hivi. Akamweleza, kisha akasema, lakini asema huyu binadamu yaonyesha hata ile namna ya maumbile yake haikuwa ya kawaida. Akamwambia vipi? Akamwambia kwa mfano, binti yangu, sasa hivi unatoka sasa hivi unavuka barabara, gari ikaja ikakugonga. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi inshallah. Kaambia gari ikaja ikakugonga pap. Akaambia unafikiri utakuwa katika hali gani? Akamwambia ima naweza kufa au yani nikiwa katika hali nzuri sana nitazimia, sababu kugongwa na gari si kitu cha kawaida. Kaambia oh, mashallah. Kaambia kwa mfano sasa hivi ukaje ukaanguka kutoka katika ghorofa ya 4, ukaanguka ghorofa ya 4 au ya 5 mpaka chini, utakuwa katika hali gani? Kaambia ima naweza kufa au nikiwa katika hali nzuri naweza kuzimia. Akamwambia sasa huyu Ali bin Abi Talib alikuja akapigwa na upanga ambao kwamba uliotiwa sumu katika kichwa chake, na ule upanga ukaingia mpaka kwenye ubongo. Sasa akamwambia hivi, kwa mfano sasa hivi mtu akaja akapigwa na upanga wenye sumu katika utosi wake mpaka hapa, na ukaingia mpaka kwenye ubongo ndani ya fuvu la kichwa ukapasua. Akamuuliza, hivi unafikiri mtu kama huyo atakuwa katika hali gani? Akamwambia, mtu kama huyo bila shaka atakufa hapo hapo, au kama hatakufa atazimia na hatojielewa na hatojitambua tena, yani itakuwa hajitambui, maana itakuwa tayari ubongo ushaingia maji huo. Ushafahamiana? Akamwambia itakuwa hivyo. Akamwambia sasa huyu mtu alipigwa upanga akiwa katika sijda, upanga wenye sumu ukaingia mpaka kwenye ubongo, na baada ya hapo ikawa yani yuko vile vile, yani anajitambua, anajielewa, anazungumza na watu. Unajua hili swala ni swala la ajabu sana, mtu ukisoma juu juu tu huwezi kulielewa. Imam Ali apiga upanga ndani ya swala, upanga unaingia katika ubongo, kisha baada ya hapo anajitambua. Angalia wasia ambao kwamba alimwandikia Sayyidina Hassan, yani wasia ambao kwamba ni katika maneno bora zaidi ambayo kwamba yaliyopata kufahamika katika Torati ya Kiislamu. Baada ya hapo amuhusia Sayyidina Hassan kwamba huyu Abdurrahman bin Muljim alipiga panga, mfanyie ihsani, mfanyie wema, mfanyie hivi, kula mpe unachokula, kunywa unachokunywa. Nani ambaye kwamba sasa hivi mtu atamfanyia kitendo kama hicho alafu atoe wasia kama huo? Ali ibn Abi Talib, Imamu al-Arifin. Kwa hivyo haya ni masiku yake ambayo kwamba ni masiku ya huzuni sana kwetu sisi na kwa wapenzi wa Ahlul Bait wote, kwa kwamba nimependa kushare pamoja nanyi kwa kilma tu hiki kifupi, ili ramzi ni ishara tu, sijamzungumza Imam Ali bado, yaani ni ishara tu ili muelewe kwamba mkiona watu wahuzunika, watu wamzungumza Ali ibn Abi Talib, nani Ali ibn Abi Talib? Huyo ndo Ali ibn Abi Talib, na ni kwa mujibu wa vitabu vyetu vya Ahlus Sunna, kwa mujibu wa maelezo ambayo kwamba waliotufunza maulama wetu wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa sabil.